Mkono juu ya afya ya mifugo yetu. Ninawaomba tuunge mkono. Tunajenga majosho. Mwaka jana tumejenga majosho 320 na 326. Mwaka huu tunajenga majosho zaidi ya 400, na hapa Msalala tumemwahidi Mheshimiwa mbunge tutaleta majosho mwaka huu huu. Pia ameelekeza kwamba tuboreshe mifugo yetu. Namna mojawapo ya kuboresha ni kama ambavyo mtaalamu wetu alitaja, kwa namna ya kuhimilisha mifugo yetu, na tayari tumekwisha kununua mtambo wa mbegu za kuhimilisha kule Arusha, mtambo mkubwa utakaozalisha idadi ya mbegu zilizosemwa zaidi ya 300,000 ambazo tutazipeleka kwa wananchi wafugaji ili kwamba tukahimilisha mifugo yao iliyo midogo iweze angalau kuzaa mifugo itakayokuwa na uzito mkubwa zaidi. Msalala oye! Ndugu zangu, baada ya njia hiyo ya uhimilishaji, njia nyingine ya kubadilisha mifugo yetu ni njia hii ya madume. Ndiyo maana na kisa cha kuleta madume sehemu hii, tumekubali kununua madume na kuyasambaza na kuwapa vikundi bure. Inawezekana ukawa na ng'ombe wa aina hii mmoja, ili upate bei yake. Kwa mfano haya madume milioni 2, ukienda kulitafuta ni milioni 2 au milioni 2.5. Sasa ni ng'ombe wangapi wa kwako wale wadogo wadogo? Ni ng'ombe wangapi? Si ng'ombe wanne au watano? Ng'ombe watano wa kwako, dume hilo moja tu. Sasa kuna sababu gani ya kuwa na mifugo mingi lakini ukawa na hela kidogo? Na huyu ana mifugo kidogo lakini ana hela nyingi kukuzidi wewe. Maana kinachotafutwa hapa si ni pesa, si ndio jamani? Kwa hiyo sasa tukasema tutumie mtindo hii ili tuweze kubadilisha namna ya ufugaji wa Watanzania.
Majina ni kikundi cha wafugaji group kutoka Mwankima, kata ya Mwaluguru, na wengine pia ni Umoja Group kutoka.
Jina langu naitwa Joseph Mtangeki. Mimi ni mfugaji na ni mzalishaji wa mitamba na madume kwa ajili ya ng'ombe, ambapo shamba letu liko Bukoba kwenye ranchi za Kikurura, ambapo tunafuga ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa wanyama.
Naomba kuwasilisha kwa utaratibu kidogo.
Na lengo letu kubwa hasa ni kutoa mitamba iliyo bora na ya kisasa ambayo kidogo inakuwa na tija kuliko mifugo ya kawaida.
Kufuatana na utaratibu,
Tunashukuru Mheshimiwa mama yetu Rais Samia Suluhu ambaye ametupa nafasi ya kuhudumia mitamba ipatayo 366 kwa ajili ya kusambaza kwa wakulima ili waweze kubadilisha
kama tutaangalia idadi ya mifugo kila kikundi ilicho nacho, lakini tutaangalia kama kipewe ng'ombe wawili au mmoja. Lakini utaratibu, ningeomba wataalamu wa mifugo mtuongoze, nafikiri mtabaki mnaratibu vizuri wapi watapata ng'ombe wapi na wapi wapata ng'ombe wapi.
uzao wa mifugo yao ambayo kidogo imepitwa sana na wakati. Unakuta ng'ombe ana miaka mitatu ana kilo 300, ambapo kwa mitambo ya kisasa ambayo tunayo hii haina borani, ndama anazaliwa na kilo 50 mpaka 55, na anapofikia miaka miwili anakuwa na kilo zipungua 400. Unaona ni vipi kwamba ilivyo tofauti na ng'ombe wa kawaida hawa. Vile vile tunashukuru Wizara ya Mifugo na wataalamu wa Wizara ya Mifugo hasa ambao tumeshirikiana nao kwa kila aina, wameweza kuwapima magonjwa, na bahati nzuri shamba letu sisi ni free from Brucella. Ni shamba ambalo tunafuata kila hatua, ikiwa ni pamoja na chanjo. Hawa ng'ombe wamechanjwa ECF na tuna aina nyingi sasa za chanjo. Lakini kwa sasa hivi nashukuru tumeweza kuwafikisha salama. Na tunaomba sasa wafugaji sasa waliopata nafasi ya kupata mitamba hii kwamba wazingatie uoshaji. Jambo kubwa ambalo ni la muhimu sana ni jinsi ya kutunza mifugo ni kuosha. Wakiosha at least oshe mara mbili kwa kuanzia, ambapo kwa sababu wana mchanganyiko na ng'ombe ambao kidogo wanahisi magonjwa, hawa wakubali kwenye hili.
Mheshimiwa Waziri, kuna kikundi kingine pia tumepokea, kikundi cha Jikwamue Group Jikwamue Isaka.
Na nachokipenda sasa kuwahimiza vile vile maafisa ugani wazungukie hao wafugaji, Waweze kupa huduma za kila mara, kwa sababu wengine ni wageni kwa ufugaji wa ng'ombe wa kisasa.
Mheshimiwa Waziri, hawa watu wana namba, Kwa hivyo kila kikundi baada ya kupewa ng'ombe.
Rais, lakini nikupongeza sana wewe ndugu yangu kuona kwamba sisi wana Msalala tuna umuhimu wa kupatiwa ng'ombe hizi, na nataka nikuahidi ng'ombe hizi ambazo leo vikundi hivi vinapatiwa, sisi ni wazalishaji wazuri sana, ni wafugaji wazuri, na leo utaenda kushuhudia mnada kule wa ng'ombe ambazo nani. Lakini pia sambamba na hiyo tumeanzisha soko la nyama kama alivyosema hapa mtaalamu. Tumepeleka fedha pale Bulyanhulu na tayari tumeletewa barua na watu wa mgodi kuanza kufikiria namna ya kuanza kuwa supply nyama kwenye mgodi wetu huu wa Bulyanhulu ambao ni mgodi mkubwa kabisa. Kwa hiyo tumepeleka fedha, tunakarabati machinjio, na hivi karibuni sasa kwa kutuletea hii mbegu na muendelee kutuletea hii mbegu, tunaenda kuwa na soko kubwa la nyama pale Bulyanhulu, lakini tunaenda kuwa na minada katika maeneo mbalimbali ikiwemo Mega, ikiwemo na Burigi ambako tunaenda kuweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto tu ndogo ndogo ambazo tuzifikishe, na usichoke. Kwanza kabisa changamoto, tunashukuru kwa kutupatia ng'ombe hawa 50, lakini tuombe tena wale wa maziwa sasa. Maanake huku unajua sisi ukitoka shambani na kaugali wewe unajua kaugali kale maziwa yale maziwa ya mtindi yale ya kuchekecha, Mheshimiwa Waziri, na sisi huku naona gharama za mafuta mwenyewe unazifahamu. Huwa tunachukua mafuta kwenye maziwa. Kwa hiyo tukipata ng'ombe wale moja tutapata mafuta ya kupikia, lakini pia tutapata maziwa, lakini pia watu wetu sasa hawa wataweza kuuza maziwa hayo ili kujipatia uchumi. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Waziri, zile ng'ombe zikitoka tena zile za maziwa tupatie, kwa sababu sisi ni watunzaji wazuri, na utakuja tutakualika uje uone hao watakaponenepa. Mheshimiwa Waziri, watanenepa na tutazalisha kweli kweli. Lakini pia niwaombe watakaopatiwa ng'ombe hizi wasiende kuwa wachoyo. Lengo la ng'ombe hizi ni mbegu, si ndio jamani? Kwa hiyo mbegu, tunaenda kusambaza mbegu, tuazimane hii mbegu, tuhakikishe kwamba tunazalisha ili kesho Mheshimiwa Waziri akija hapa.